Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi pendwa kabisa cha TUIJENGE NDOA YETU, nitumie fursa hii na wasaa huu adhimu kukukaribisha katika kipindi chetu cha leo, na ninaamini kabisa Mungu katika Roho Mtakatifu ana mambo mazuri yatakayokwenda kutupa ufahamu na hekima katika kujenga na kuimarisha mahusiano yetu, hasa mahusiano ya kindoa. Kwa hiyo sina mashaka kwamba wanandoa watabarikiwa na wale wanaojiandaa kuingia kwenye ndoa watapata upana na uelewa wa mahusiano, lakini pia wenzetu walio kwenye taasisi mbalimbali, maeneo mbalimbali yanayohitaji mahusiano, naamini kwamba watapata cha kujifunza. Leo Mungu ametupa neema. Kichwa cha ujumbe wetu kinasema superiority and inferiority complex zinavyoweza kuharibu uhusiano. Utaniwia radhi na kuchanganyia maneno hapa, lakini utaelewa huko mbele. Superiority and inferiority complex zinavyoweza kuharibu mahusiano au uhusiano. Kwa lugha ya Kiswahili vizuri, labda ningesema tafsiri sio rasmi, kujiona bora kuliko wengine na kujiona duni kuliko wengine kunavyoharibu au kunavyodhoofisha mahusiano katika ndoa, katika taasisi, katika maeneo mbalimbali ya mahusiano. Na kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu, na kwa sababu hiyo hakuna mahusiano yanayoweza kuimarika nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo siku zote tutaongozwa na neno la Mungu katika kutafuta namna bora ya kujenga na kuimarisha mahusiano ambayo Mungu ametupa kama zawadi. Na kwa sababu hiyo tutasoma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema namna hii: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Angalia mistari inayofuata. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu, mstari wa 4, asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko haya yanaandikwa na Mtume Paulo akiwa gerezani na analiandikia kanisa la Filipi. Kanisa la Filipi lilikuwa ni kanisa lenye Wakristo waliokuwa wanampenda sana Paulo kama kiongozi wao wa kiroho. Ni kanisa lililokuwa limejaa upendo mwingi, lakini kulikuwa na dalili za za mivutano, kulikuwa na dalili za migawanyiko iliyokuwa inatishia umoja na ustawi wa kanisa, Ndipo Paulo anaandika kuwatia moyo kwamba waweze kuuhifadhi, waweze kuulinda ule umoja wao. Na kwa sababu hiyo tunaona kwenye ndoa, kwenye mahusiano ya kitaasisi, mahusiano ya kikanisa, kinchi, umoja ndio muhimili, ndio kitu kinachotushikamanisha wote. Kwa hiyo kwenye ndoa tusipoweza kuutunza na kuuhifadhi umoja, basi hatutakuwa na uhusiano wenye tija. Ndio maana hata sehemu nyingine maandiko yanasema tusiache kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mungu ametupa umoja katika kanisa. Kazi yetu ni kuuhifadhi, kwa sababu umoja wetu ndio ushirikiano wetu. Sehemu nyingine anasema wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana, wasipokuwa na ile hali ya umoja, hawawezi wakatembea pamoja, lazima kutakuwa na migawanyiko. Kwa hiyo umoja ni kitu cha kukilinda sana kwenye ndoa, kwenye kanisani, kwenye kikundi cha kwaya, kikundi cha praise and worship, kwenye taasisi mbalimbali. Umoja ni tunu inayoweza kuhifadhi au kudumisha mahusiano. Sasa unawezaje kulinda umoja katika mahusiano ya kindoa, wewe na mkeo, wewe na mumeo, kwenye taasisi kama kanisa na vikundi mbalimbali? Tunawezaje kuulinda umoja? Paulo ameeleza mambo kama manne hivi ambayo yanaweza kutusaidia kudumisha umoja, na kwa sababu hiyo tukaweza kuimarisha mahusiano yetu ya kindoa, ya kifamilia, ya kitaasisi. Jambo la kwanza Paulo analolisema, anasema ikiwako faraja yoyote katika Kristo. Anazungumzia swala la faraja katika Kristo. Kwamba kama mtu umeweza kupokea faraja kutoka kwa Kristo, kama umeweza kuexperience, umepata uzoefu wa namna ambavyo Kristo anakutia moyo kwenye magumu unayopitia, basi na wewe uweze kutoa faraja hiyo hiyo kwa mke wako, kwa mume wako, kwa wanakikundi wenzako kule kanisani. Kama ni mwanasiasa uweze kutoa faraja hiyo hiyo kwa wananchi. Kama ni wananchi muweze kutoa faraja hiyo hiyo kwa viongozi wenu. Jambo la msingi sana, anasema ikiwako faraja yoyote katika Kristo. Manake Paulo anatarajia mtu aliyemwamini Kristo lazima atakuwa amepata uzoefu wa kufarijiwa na Kristo anapopita kwenye changamoto, anapopita kwenye magumu. Sasa kama umeshaonja faraja ya Kristo, unashindwaje kumfariji mke wako? Unashindwaje kumfariji mumeo? Unashindwaje kuwafariji wananchi wako? Lakini kinyume chake ni kwamba kama huna Kristo, kama hujamuamini Kristo, basi hujaonja ile faraja ya kufarijiwa na Kristo, hujaionja. Na kama hujaionja faraja ya kufarijiwa na Kristo, maana yake huna faraja ya Kristo. Kama huna faraja ya Kristo, utamfanyia mke wako mambo ya kikatili sana na usiweze kumfariji. Mke wako anaweza kupitia mambo mazito na bado na wewe ukamkandamiza, usimpe hiyo faraja. Au mumeo anaweza kupitia changamoto nzito, ukabaki unamcheka au ukamkimbia. Nimeona familia ambazo mwanaume alikuwa mfanyabiashara mzuri, alipofilisika tu mwanamke hakuweza kumfariji mumewe, alimkimbia, alimkataa.
Wakati huo mwanamke ana kazi nzuri, lakini mwanaume business zimeharibika, business zimekwenda vibaya. Mwanamke akamwambia siwezi kukaa na mwanaume wa namna hii, akamwacha kabisa. Kwa hiyo unaona uhusiano uliyumba kwa sababu mwanamke hakuwa na Kristo, hakuwa na Kristo. Na matokeo ya kutokuwa na Kristo, hakuwa na ile faraja, alikuwa hajui kufarijiwa na Mungu, kufarijiwa na Kristo. Kwa sababu hiyo alishindwa kumfariji mume wake, kwamba mume wangu, tuvumilie tu, haya mambo yanakuja na kupita, lakini Mungu atatusaidia. Alishindwa. Kwa sababu hiyo akamkimbia mume wake. Stori za namna hii ziko nyingi huku duniani, ziko nyingi. Paulo anasema uhusiano unaweza ukaimarika, ukatiwa nguvu kama kutakuwa na kitu cha faraja, kitu cha faraja. Na faraja ya kweli mtu anaipata pale anapokuwa amemwamini Kristo. Tunapita kwenye magumu, kwenye changamoto, Kristo anatufariji. Kama umeonja faraja ya Kristo, huwezi kushindwa kumfariji mumeo. Kama umeonja faraja ya Kristo kwenye mateso uliyopitia ya ugonjwa, hali ya kukataliwa, hali ya dhambi, Kristo akakupa faraja, hutashindwa kumfariji mumeo, hutashindwa kumfariji mkeo, hutashindwa kufariji waumini wako, hutashindwa kuwafariji watumishi wako waliokata tamaa. Na kwa sababu hiyo mahusiano yataimarika na yatajengeka, yatajengeka. Lakini jambo la pili anasema kama ukiwepo upendo wowote katika Kristo, katika Kristo. Anazungumzia jambo la pili la upendo. Maana yake Paulo anachosema ni kwamba kama mmeonja hali ya kupendwa na Kristo, basi mnacho cha kuwatendea wengine kwenye mahusiano. Kama hujaonja hali ya kupendwa na Kristo, ni ngumu sana kumpenda mkeo, ni ngumu sana kumpenda mumeo, ni ngumu sana kuwapenda Wakristo wako, ni ngumu sana kuwaonyesha upendo watumishi wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hujui kupendwa, hujaonja hali ya kupendwa, hujaonja kutoka kwa Kristo. Lakini Biblia inasemaje kwenye Warumi sura ile ya 5 mstari wa 8, anasema yeye mwenyewe Kristo aonyesha pendo lake kwetu sisi, kwa sababu tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, yeye alikufa kwa ajili yetu. Yaani Kristo aliamua kutupenda kabla hata hatujatubu, kabla hata hatujatambua makosa yetu kwamba tumemkosea, yeye alitupenda, akaamua kutekeleza kitendo cha kufa, kutudhihirishia kwamba anatupenda vile tulivyo, anatupenda vile tulivyo. Ndio maana sisi tunampenda Kristo sio kwa sababu sisi tulianza, hapana, ni kwa sababu yeye alianza kutupenda kwanza, alianza kutupenda kwanza. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeonja pendo la Kristo, aliyeonja pendo la Kristo, Paulo anasema hivi, lionyeshe hilo pendo la Kristo uliolionja kwa wengine. Kama Kristo alikupenda wewe ukiwa ungali mwenye dhambi, kwa nini wewe umchukie mke wako kwa makosa yake? Kwa nini wewe umchukie mume wako kwa makosa yake? Kwa nini usimrekebishe kwa upendo ili mahusiano yaweze kudumu, mahusiano yaweze kuboreka? Kwa sababu Kristo alitupenda vile vile tulivyokuwa, alafu akatuita, ndipo anaanza kuturekebisha na kutusafisha kwa upendo, kwa upendo. Ndio maana anasema kwenye ile Yohana 15 anasema great love has no one than this. Hakuna mtu aliye na upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huo ni upendo wa kiwango cha juu. Sasa kama tumeonja hilo pendo, Paulo anategemea kwamba hilo pendo tulilolionja hilo ndio litatuwezesha kuimarisha mahusiano yetu na wake zetu na waume zetu, kwa sababu tutawaonyesha upendo huo huo hata pale wanapotukosea.
Tutawaonyesha, tutafanya reflection ya upendo wa Kristo kwenda kwa watoto zetu, kwenda kwa wake zetu, kwenda kwa wachungaji wetu, kwenda kwa sababu sisi tumeonja hali ya kupendwa na Mungu. Lakini kama hujaupokea upendo wa Kristo, hutaweza kuonyesha upendo kwa mkeo au kwa mumeo au kwa watoto wako au kwa viongozi wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna upendo wa Mungu ndani, hujaonja upendo wa Mungu. Kwa hiyo kwako wewe ni ngumu sana kuimarisha mahusiano, kwa sababu kwenye upendo kuna msamaha, kwenye upendo kuna huruma, kwenye upendo kuna kujitoa, kwenye upendo kuna kuvumilia na kuvumilia. Sasa kama huna upendo wa Mungu ndani yako, kuimarisha mahusiano kwako itakuwa changamoto sana, changamoto sana. Kuimarisha ndoa, mahusiano ya kindoa kwako itakuwa changamoto sana, changamoto sana. Lakini kama umepokea upendo wa Mungu, itakusaidia kumvumilia mumeo, itakusaidia kumsamehe mumeo, kumuonyesha ule upendo. Sio kwamba unakubaliana na maovu anayoyafanya, hapana. Hapana. Utakuwa na zile hasira, lakini hasira zilizofunikwa na upendo, kwa sababu anasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Kwamba upendo sio kwamba hauoni dhambi, hauchuki, hapana. Unaona zile dhambi na unachukia dhambi, lakini unashughulikia swala la dhambi kwa uvumilivu mwingi na upendo mwingi, ili kuyafanya mahusiano yaweze kudumu na sote tuweze kuyafurahia. Jambo la tatu anasema kama kukiwepo ushirika wowote wa Roho. Anachozungumzia hapa ni kwamba mtu aliyemwamini Kristo, maana yake ameletwa kwa Kristo kuwa mshirika na Kristo kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ametolewa kwenye hali ya kuwa yeye peke yake, ameletwa kwenye ushirika. Ndiyo maana tumetengeneza mwili wa Kristo. Sasa kama umetambua ule ushirika wa Roho Mtakatifu ndani ya Kristo, huwezi kwenye mahusiano kila siku kudai tu tuachane, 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 kosa kidogo tuachane, kosa kidogo naenda kwetu. Hapana. Ukiona hivyo, wewe hujui umuhimu wa ushirika wa Roho Mtakatifu ndani ya Kristo. Roho Mtakatifu amekutoa huko duniani, kakutoa huko kwenye dhambi, kakuleta kwenye ushirika na Yesu Kristo. Na ndiyo yeye aliyekutoa huko akakuingiza kwenye ushirika na mume wako. Roho Mtakatifu akakuingiza kwenye ushirika na mke wako. Roho Mtakatifu akakuingiza kwenye ushirika na Wakristo wenzako. Kwa nini wewe uruhusu vitendo vitakavyobomoa ushirika hapo kanisani? Kwa nini uruhusu vitendo vitakavyobomoa ushirika wa kindoa kati ya wewe na mke wako? Kwa nini uruhusu maneno yatakayowagawanya wewe na mkeo, wewe na mmeo? Kwa nini uruhusu fitina za nyumbani kwenu ziweze kuja kubomoa hiyo ndoa? Mtu aliyeokolewa na Kristo akaingizwa na Roho Mtakatifu kuwa mshirika wa tabia za kiungu ndani ya Yesu Kristo, ataona thamani kubwa ya ushirika ambao Mungu amempa yeye na mme wake, na atataka kuutunza huo ushirika kwa gharama zote. Mtu ambaye ameonja ushirika wa yeye na Kristo kupitia Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo Mungu akamuingiza kwenye ushirika wa Kristo kanisani, kushirikiana na Wakristo wenzake, atapiga vita sana maneno yote yanayoweza kubomoa ushirika wa Kikristo kanisani. Uwe ni ushirika wa wamama, uwe ni ushirika wa vijana, uwe ni ushirika wa viongozi, uwe ni ushirika wa kikanisa. Mtu huyu atapiga vita matendo au maneno yoyote yatakayobomoa umoja na mahusiano ya kikanisa. Ndio maana Paulo anazungumza mambo haya ili kuchochea nguvu ya umoja ya kikanisa.
ili mahusiano yaweze kudumu, yaweze kudumu. Watu wathamini ushirika wa Roho Mtakatifu katika kikundi cha wamama. Watu wathamini ushirika wa Roho Mtakatifu katika kikundi cha vijana, ushirika wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Tusiruhusu viburi, tusiruhusu dhambi, masengenyo na mambo ya hovyo yaweze kubomoa umoja, na kwa sababu hiyo kuvuruga mahusiano ya kikanisa au mahusiano ya kindoa au mahusiano ya kitaasisi au mahusiano ya kitaasisi. Lakini jambo la nne, Paulo anasema kama ukiwapo wema wowote katika Kristo, zikiwapo huruma zozote katika Kristo. Maana yake anachozungumza anasema kama mme-experience rehema na huruma za Mungu katika Kristo, basi zionyesheni hizo rehema kwa waume zenu, onyesheni hizo huruma kwa wake zenu, onyesheni hizo huruma kwa Wakristo wenzenu. Kumbuka hapa anazungumza na kanisa la Filipi ambalo kulikuwa kumeshaonekana dalili za migawanyiko. Kwa hiyo anasema kwa nini hamuhurumiani? Kwa nini hamrehemiani? Unapokosa huruma, manake utamfanyia mume wako jambo la kikatili, utamfanyia Mkristo mwenzako jambo la hovyo litakalobomoa mshikamano na uhusiano wa kindugu kwenye kanisa. Kwa hiyo kama kuna rehema zozote mlizozionja, kuna huruma zozote mlizozionja katika Kristo, kwamba umeona kabisa Kristo amekuhurumia, Kristo amekurehemu, na wewe ili kuboresha umoja na mahusiano, onyesha huruma kwa mkeo, onyesha rehema kwa mme wako, onyesha huruma kwa mchungaji wako, onyesha rehema kwa Wakristo wako. Kwa kufanya hivyo tutaimarisha umoja, na umoja ukiimarika, mahusiano yatadumu. Mahusiano yakidumu, tutayafurahia maisha, tutayafurahia maisha, tutayafurahia maisha. Lakini ukiendelea sasa, ukiacha hayo mambo manne ambayo Paulo anayeweka kama msingi, kule mbele anasema sasa muweze kuwa na nia moja, wenye kusudi moja, mkanie mamoja. Lakini baada ya kwamba ameshaweka mambo ya msingi, mambo ya msingi. Lakini ule mstari wa tatu anawataja sasa maadui wa umoja katika mahusiano, maadui wa umoja katika mahusiano anawataja. Maadui hawa wako kama wawili. Anasema msifanye neno lolote kwa kushindana, kwa mashindano. Huyo ndio adui wa kwanza katika mahusiano, kufanya mambo kwenye ndoa kwa mashindano, kufanya mambo kwenye ndoa kwa kushindana, kwa kushindana. Na hapa ndipo tunakuja kuona, nitazungumzia hapo mbele kidogo, ile hali ya kujiona bora kuliko mwingine, superiority complex. Kumbuka tumezungumza na inferiority complex. Maandiko haya yanafunua dhana hii ya mtu kujiona bora katika mahusiano kuliko wengine. Wewe mwanaume ukishajiona bora kwenye mahusiano kuliko mke, lazima kitu cha mashindano kitainuka. Utataka kushindana na mke wako, utataka kushindana na mume wako katika kufanya mambo katika kufanya mambo. Sasa hiyo ni hali ambayo inatishia usalama wa mahusiano, iwe kanisani, iwe kwenye taifa, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye ndoa. Swala la mashindano linaleta kutafuta maslahi binafsi na sio maslahi ya kifamilia na sio maslahi ya kindoa. Mtu akiwa analeta mashindano, manake anatafuta maslahi binafsi, maslahi binafsi. Yeye kujipatia faida labda kupitia huo mgogoro na hali kama hii. Lakini adui wa pili anasema tusifanye mambo kwa majivuno.
Kwa majivuno. Majivuno manake nini? Manake kujipa umuhimu ambao usiokuwa nao. Unajipa umuhimu usiokuwa nao. Unataka watu wakuone wewe ni wa muhimu kupita maelezo, wakati huo umuhimu huna. Unakuwa mtu mwenye majivuno, mwenye maringo, mwenye kujisikia, mwenye kujigamba kanisani, kwenye ndoa, kwenye taasisi. Mambo haya mawili ni adui wakubwa wa mahusiano. Ukiwa na mwanaume anayetaka mashindano, ukiwa na mwanaume anayetaka mwenye majivuno, ni hatari. Ukiwa na mwanamke anayetaka mashindano, mwanamke mwenye majivuno, ni hatari sana kwa mahusiano. Ukiwa na waumini wenye kutaka kushindana shindana tu, waumini wenye kuwa na majivuno, ni hatari kwa usalama wa mahusiano ya kikanisa. Lakini hali kadhalika ukiwa na mtumishi au mchungaji mwenye majivuno na kupenda mashindano, mahusiano yatakuwa mahali pagumu sana, mahali pagumu sana. Lakini Paulo anatuelekeza sasa, anatuelekeza dawa ya haya yote, dawa ya haya yote. Anasema swala zima la unyenyekevu. Anasema kila mtu asitafute mambo yake mwenyewe, ule mstari wa 4, lakini kila mtu atafute mambo ya mwingine. Tujishughulishe na mambo ya wengine, tusitafute mambo yetu binafsi. Alafu anasema mstari wa 5, tuwe na nia kama aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Nia ya unyenyekevu. Unyenyekevu ndio utayeyusha majivuno, utayeyusha mashindano, na kwa sababu hiyo utaleta hali ya ustawi kwenye mahusiano. Sasa hapo nilikuwa na kujengea tu msingi kidogo, lakini nije kwenye hoja yangu ya msingi. Superiority complex na inferiority complex zinavyoweza kuharibu uhusiano katika ndoa, katika kanisa, kujiona bora kuliko wengine na kujiona duni kuliko wengine. Hizi namna mbili hizi ni zinaweza kuleta mvurugano mkubwa katika kimahusiano, kwenye ndoa, kanisani, kwenye taasisi, kwenye kikundi. Hii superiority complex, hii hali ya mtu kujiona bora kuliko mwingine, inazalisha tabia fulani. Na kwa nini mtu ajione bora? Kwa nini mtu ajione bora? Au ni vitu gani au mambo gani yanaweza yakamfanya mtu ajione yeye bora kuliko wengine? Mtu anaweza akajiona bora kuliko wengine labda kwa sababu ya elimu alionayo. Amesoma sana kuliko mke wake au kuliko mme wake. Kwa hiyo akikaa pale ndani anajiona yeye bora kuliko mme wake au kuliko, kwa sababu ya elimu alionayo. Au amesoma kuliko mchungaji wake. Kwa hiyo anajiona yeye bora kwa sababu ya elimu alionayo, ile anajiona bora kuliko mchungaji wake au bora kuliko waumini wenzake, kwa sababu anafikiri au anajiona kwamba yeye amesoma kuliko wengine. Lakini cheo kinaweza kumfanya mtu ajione bora kuliko wengine. Anakuwa na superiority complex, anajiona yeye ni zaidi, kwamba mimi nina cheo, wengine wote ni hovyo tu, mimi nina mamlaka, watafanya nini, watasema nini, mimi ndio niko juu ya kila kitu, ninachoamua ndio kinafanyika hapa kanisani, hakuna wa kusema lolote, hakuna wa kufanya chochote kwenye nyumba hii, mimi ndio final, kwa sababu ya cheo nilichonacho kama baba, kama kichwa cha nyumba, mimi kama mwanasiasa, kwa cheo nilichonacho hakuna mwingine. Yani cheo kinamfanya mtu awaone wengine wote ni takataka, wengine wote ni takataka. Cheo, bila kujua kwamba wenzetu wanasema cheo ni dhamana. Leo unakuwa nacho, kesho hakipo. Cheo si sababu ya kukufanya wewe ujione bora kuliko wengine au kwamba una thamani kuliko wengine. Hapana. Lakini jambo lingine linaloweza kumfanya mtu ajione bora kuliko wengine, labda uzuri alionao, uzuri wa umbo. Mtu anajiona, mwanaume kwenye nyumba anajiona yeye ni handsome. Kwa hiyo inampa kiburi, inampa kujiona bora kuliko mke wake, kuliko wanaume wengine wowote huko, au mwanamke anajiona yeye ni mzuri sana, kwa hiyo anafika mahali anajiona kwamba yeye ni bora, ni bora. Ule uzuri unampa kichwa, unampa majivuno, unampa maringo, umeona hivyo. Lakini fedha inaweza ikawa ni sababu ya kumtengenezea mtu superiority complex, kumtengenezea mtu hali ya kujiona yeye kuwa bora, kwa sababu nina fedha, kwa hiyo mimi ni bora. Kwa hiyo mimi ni bora. Kwa sababu nina fedha, mimi ni bora kuliko mwingine. Kumbuka fedha, Biblia inasema inajiotea mabao. Leo unaweza ukawa nayo, kesho ukawa hauna. Yule ambaye hakuwa nayo jana, leo akawa nayo, akawa nayo hivyo. Lakini ujuzi unaweza ukampa mtu kichwa akajiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine kwa sababu anajua mambo fulani, anajua kuhubiri kuliko wengine, ana ujuzi huu kuliko wengine, kwa hiyo akajiona bora kuliko wengine. Na hii superiority complex, hali ya kujiona bora, ni hali hatari sana. Kujiona bora kuliko wengine ni hatari sana, ni hali ambayo inabomoa mahusiano, inavuruga mahusiano, kwa sababu ndicho ambacho kilikorofisha uhusiano wa Mungu na Shetani. By then akiwa malaika mzuri tu. Ukisoma kwenye ile Ezekiel 28:17 anasema moyo uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kwa hiyo moyo ukaenda ukaharibu hekima. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hii superiority complex, anapojiona bora kuliko wengine, manake moyo wake unainuka kwa sababu ya elimu alionayo. Moyo wake unainuka kwa sababu ya cheo alichonacho. Moyo wake unainuka kwa sababu ya uzuri alionao. Moyo wake unainuka kwa sababu ya fedha alionayo. Kwa sababu hiyo, ile hali ya moyo kuinuka inakwenda kuharibu hekima kule ndani. Hekima ikiharibika, utatenda mambo yasiyokupasa kwenye mahusiano. Utakuwa na tabia za hovyo, kwa sababu anasema moyo wa huyu Lucifer ulipoinuka kwa sababu ya uzuri wake, alijiona kwamba yeye ni mzuri, kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Moyo ukainuka kwa sababu ya uzuri wake, hekima ikapotea. Hekima ilivyopotea, akawa anatenda mambo ya hovyo, akawa anataka yeye kuwa kama Mungu. Hilo ni jambo la hovyo sana, la hovyo sana. Unawezaje kutaka kuwa kama yule aliyekuumba? Sasa hii ni hatari pia kwenye mahusiano, kwamba moyo wako ukishainuka kwa sababu ya fedha ulionayo, ukajiona wewe ni bora kuliko wengine kwa sababu ya fedha ulionayo, uwe na uhakika kwamba hiyo hali inakuondolea hekima, na hekima ikishaondoka, basi utendaji wa mambo utakuwa wa hovyo, tabia za hovyo zitainuka ndani yako. Kwa hiyo utaanza kuwadharau wengine, utaanza kujigamba, utaanza kuzungumza maneno ya kiburi na kejeli. Kwa hiyo zinainuka tabia za hovyo. Kwa sababu hiyo mahusiano yanaharibika, mahusiano yanaharibika. Kwa hiyo mtu huyu mwenye kujiona bora kuliko wengine, let's say kwenye ndoa au kanisani, Hiyo hali itamtengenezea kuwa na tabia za hovyo. Hizo tabia ni tabia gani? Kwa mfano, mtu mwenye superiority complex, mtu anayejiona bora kuliko wengine, anapoteza hekima. Akipoteza hekima, ataanza kuwa na tabia ya kudharau mawazo ya wengine. Mawazo ya wengine. Hawezi kusikiliza mawazo ya mke wake. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajiona amesoma kuliko mke wake. Kwa sababu yeye anajiona ana pesa kuliko mke wake. Kwa sababu yeye anajiona kwamba ana ujuzi kuliko mke wake. Kwa hiyo anajiona bora. Kwa sababu hiyo tabia ya dharau inajitokeza kwenye mahusiano. Mwanamke atavumilia, atavumilia, atasema huyu baba ananidharau. Kwa hiyo unaweza ukamsemesha mke wako hata mbele ya watoto ukamkaripia, hata mbele ya wageni ukamfokea. Kwa sababu kinachofoka ni nini? Kinachofoka ni ile fedha, kinachofoka ni ile elimu, kinachofoka ni ule ujuzi, ni ile hali yako ile ya kujiona wewe bora kuliko mwingine. Kwa hiyo huna hata subira, huna hata unyenyekevu wa kusema ngoja nisubiri nitamrekebisha mwenzangu, wageni wakishaondoka au watoto wakishaondoka. Huna hiyo, huna control kabisa, huna control, unakosa adabu kwa sababu tabia ya dharau inajitokeza pale. Au wewe ni mama, ukishajiona kwamba una cheo kumzidi mume wako, unatengeneza fedha kumzidi mume wako, labda una uzuri wa kiwango fulani. Kwa hiyo tabia ya dharau itaanza kujitokeza. Hutamheshimu mume wako kwa design ile tena, kwa sababu fedha itakuwa inaongea. Kwa hiyo utakuwa unamsemesha kwa dharau ya aina fulani. Utakuwa unamsemesha bila adabu, bila adabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ulionayo na fedha ulionayo imekutengenezea mtizamo ukajiona kwamba wewe ni bora kuliko. Kwa hiyo hata namna yako ya kupeleka hoja hupeleki kama unaongea na mume wako vile. Hupeleki kama ni mtu mwenye kuthamini mahusiano, hupeleki namna hiyo. Sasa hiyo ni hatari, hiyo ni hatari, hiyo ndoa haiwezi kudumu, ndoa hiyo haiwezi kudumu, ndoa hiyo haiwezi kudumu. Ndio maana tumeshasikia mara nyingi sana watu wakisema inawezekana wewe mama ni mkurugenzi kule kwenye taasisi, ukija nyumbani ukurugenzi wako acha kule ofisini, njoo hapa nyumbani kama mama. Kama wewe ni askari polisi na wewe ni mwanamke, usije hapa nyumbani na zile amri amri zako za kipolisi kule, Unamkomandi komandi tu, baba tandika kitanda, sijui fanya hivi, fanya hivi. Ukifanya hivyo mama, ukifanya utaharibu mahusiano, utaharibu mahusiano. Hata kama huo upolisi na hiyo hali ya kukomandi komandi imesha kuingia kwenye damu, lazima ujituni, ujue na Mungu akusaidie kwamba unapofika nyumbani unasahau kwamba wewe ni polisi na inabidi uvae ile kofia ya kwamba wewe ni mke au wewe ni mtu sasa uko kwenye mahusiano ya kindoa. Namna yako ya kuzungumza, namna yako ya kutoa maelekezo inabidi iwe katika hali ya heshima, iwe katika hali ya heshima. Au let's say wewe ni mzee wa kanisa, uko kanisani au ni kiongozi pale kanisani, lakini ni mtu mwenye vijihela hela, mwenye vijihela hela, au ni mtu mwenye cheo huko serikalini, let's say waziri, mbunge. Kwa hiyo unapokuja kanisani ili kuyaboresha mahusiano ya wewe na Wakristo wenzako, wewe na mchungaji wako, ni muhimu ukasahau kabisa kwamba wewe ni kama yani ukaondoa ile hali yako ya kujiona bora kwa sababu ya fedha ulizo nazo, ukaondoa ile hali yako ya kujiona bora kwa sababu ya cheo ulichonacho huko serikalini. Kuwa mtu wa kawaida tu, kuwa mtu wa kawaida ili kuboresha mahusiano ya wewe na wenzako hapo kanisani. Usitake sasa watu kanisani wakutetemekee kama unavyotetemekewa kule ofisini kwako huko serikalini kama mwanasiasa. Hapana, utavuruga kanisa.
Utavuruga kanisa. Usitake sasa kanisani watu wakutetemekee hivyo kwa sababu ya fedha ulionayo. Hapana. Hata ukitoa ushauri, wape wenzako nafasi kusema jamani, mi nimetoa ushauri tu, lakini sio lazima ufuatwe, sio lazima tuangalie ule ushauri ulio bora zaidi. Lakini kwa sababu wewe una pesa, basi kila unachosema wewe kanisani unataka watu tu basi wakifuate, hata kama hakina tija. Utawavurugia watu kanisa, utawavurugia watu kanisa. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa, unataka kuleta wanasiasa wako mpaka kanisani, watu watetemeke tetemeke. Bwana, utavuruga kanisa la Mungu, utavuruga kanisa la Mungu, utavuruga mahusiano ya watu wa Mungu. Cheo chako, nafasi yako, fedha yako kwenye mahusiano ya kikanisa, acha huko, acha huko. Jione wewe ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida. Ukitoa michango, toa kama mtu wa kawaida tu, kwa vile Mungu alivyokujalia. Lakini usitake kutoa kwako kuendane na unavyojisikia kwamba mimi sasa hapa ndio natoa kuliko mtu mwingine yoyote. Unaweza hata ukawatukana watu hapo matusi hapo kanisani na ukataka watu wakuangalie tu. Unaweza ukafanya mambo ya dhambi hapo kanisani na utataka watu wasikukemee. Kwa sababu gani? Wewe unajiona bora kuliko wengine. Hapana. Ili tudumishe mahusiano katika kanisa, katika ndoa, katika familia, ni muhimu tuchukue tahadhari ya kujiona bora kuliko wengine. Tuchukue tahadhari, kila mtu kwenye nafasi yake. Kila mtu kwenye nafasi yake. Tukisha ruhusu tu mtazamo wa pesa zetu, vyeo vyetu, nafasi zetu, hali zetu, tukajiona sisi ni bora kuliko wengine, tutafanya mambo ya ajabu, kwa sababu hiyo hali itatuondolea hekima, na hekima ikishaondoka, tutakuwa na tabia za hovyo ambazo zitatuharibia mahusiano, zitatuharibia mahusiano. Lakini hali ya namna hii ya mtu kujiona bora kuliko mwingine inatengeneza tabia ya mtu kupenda kuonekana yuko sahihi kila wakati na kwa kila jambo. Kwa sababu mtu huyu anajiona bora kwa sababu ya fedha alizonazo, kwa sababu ya elimu alionayo, atapenda kuonekana yuko sahihi kwa kila anachosema. Sasa ukileta hali hiyo kwenye familia ni hatari. Sio lazima wewe baba kila unachosema kiwe ni sahihi. Sio lazima wewe mama kila unachosema kwenye familia hiyo kiwe sahihi. Wape wenzako nafasi pia ya kuchambua na kutoa maoni yao juu ya kauli ulioisema, juu ya mawazo uliyoyashirikisha pale kanisani. Sio kwa sababu wewe ni mwanasiasa mwenye cheo na ni Mkristo, kwa sababu una fedha, kwa hiyo utakachokisema wewe watu wasikichallenge kwa mawazo mbadala. Hapana, usifanye hivyo bwana, utaharibu mahusiano. Usifanye hivyo. Wewe toa mawazo, lakini acha na wengine watoe mawazo yao, tuchague wazo lililo bora. Lakini hali yako ya kujiona wewe ni bora kuliko wengine itakufanya upende sana kuona kwamba uko sahihi kwa kila unachosema wewe na kila wakati. Sio kweli. Wewe ni mwanadamu tu, unaweza ukatoa wazo, unaweza ukasema jambo na lisiwe sahihi, lisiwe sahihi, lisiwe sahihi. Lakini hali hii ya kujiona bora kuliko wengine inatengeneza tabia ya mtu kutokuwa mwepesi wa kuona makosa yake. Kuona makosa yake. Mtu anakuwa sio mwepesi wa kuona makosa yake. Anajitengenezea mtazamo kwamba yeye yuko sahihi kwenye kila kitu na kila jambo. Kwa hiyo haoni hata akikosea, haoni. Kwa sababu wewe ni baba, kiongozi wa familia, unajiona bora kuliko wengine. Kwa hiyo hata ukikosea unaona kama ni sawa tu. Huhitaji kuomba radhi, huhitaji kusema samahani kwa sababu ya pesa ulizo nazo. Kwa hiyo ukikosea kanisani, huhitaji kuomba radhi kwa sababu ya pesa. Ukikosea kanisani, huhitaji kuomba radhi kwa sababu ya cheo cha kisiasa ulicho nacho. Utatuharibia mahusiano kwenye kanisa, utavuruga mahusiano kwenye kikundi, Utaleta shida kwenye hiyo ndoa, kwa sababu unajiona bora kwa elimu ulionayo. Kwa hiyo husikii kuomba radhi unapokosea, kwamba wewe eti hukosei kwa sababu ya elimu ulionayo, kwa sababu ya ufahamu ulionao. Hapana bwana, wewe ni mwanadamu wa kawaida, unakosea kama mtu mwingine yoyote. Unapaswa kuomba radhi unapokosea bila kujali cheo chako, bila kujali nafasi yako, bila kujali hali yako, ili kuimarisha uhusiano na wenzako pale kanisani, uhusiano na wenzako kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye taasisi. Mtu anapojiona bora kuliko wengine, kuna tabia inazaliwa, tabia tabia ya kupenda sifa kupita kiasi. Mtu huyu anapenda sifa kupita kiasi, hata sifa zisizo za kweli. Kwa nini? Kwa sababu anajiona bora kuliko wengine. Usipomsifia ni shida kwake, ni shida. Kwa hiyo atatafuta sifa hata za lazima. Akimtolea Mungu anataka masifa, akifanya jambo anataka sifa. Hapana bwana, mtolee Mungu kwa unyenyekevu hapo kanisani, hata kama una pesa. Tumika kwa unyenyekevu, hata kama unaweza sana kwenye hilo eneo kutumika, tumika kwa unyenyekevu. Usitumike kwa kuonekana ili upate sifa, utaleta mgawanyiko, utaleta mgawanyiko. Manake utataka sifa zote, kwa sababu unapenda sifa, utataka sifa zote, credit zote zije kwako. Hata kama jambo mmefanya kama kikundi, unataka wewe ndio uonekane, utavuruga uhusiano. Shida ni nini? Unajiona bora kuliko wengine kwenye hiyo taasisi, unajiona bora kuliko mke wako au kuliko mme wako. Kwa hiyo kidogo tu watoto, unataka watoto wajue kwamba wewe ndio umefanya. Kidogo tu unataka ndugu zako wajue ndio wewe umefanya kwenye hiyo ndoa. Acha sifa, utavuruga mahusiano kwenye ndoa yako. Hata kama umefanya wewe, watu wakisema baba kafanya. Hata kama umefanya wewe, wakuuliza watu wanasema mama kafanya. Wewe unajiweka chini kabisa, watu wasione kama wewe umefanya. Lakini ukitafuta tu kila mtu ajue wewe kama mama ndio umefanya, wewe kama baba ndio umefanya, unatafuta masifa, utavuruga uhusiano, utavuruga uhusiano. Kwani akionekana kafanya mme wako na wewe ndio uliofanya na ndoa yenu ikaendelea tu, shida iko wapi? Ukionekana umefanya wewe, kumbe baba ndio kafanya, shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwani mpaka uonekane wewe kwamba ndio umefanya itakusaidia nini? We fanya, halafu tengeneza mazingira tu baba aonekane ndio kafanya. Wewe fanya, tengeneza mazingira mama ndio aonekane amefanya, mama ndio aonekane amefanya. Tengeneza mazingira hapo kanisani watu waone kwamba iko kitu kimefanywa na mtu mwingine, hata wasijue kama ni wewe, kwa sababu unataka kujenga uhusiano ulio bora. Usiwe mtu wa masifa masifa tu. Ukiwa mtu wa masifa masifa, utalazimisha mpaka upewe masifa ambayo hustahili. Yatakusaidia nini? Utaharibu uhusiano wa kanisa, utaharibu mahusiano ya kindoa, mahusiano ya kindoa, na watu wataanza kujitenga na wewe, wataanza kujitenga na wewe. Kwa hiyo utaanza kutengeneza makundi sasa kati ya machawa wanaokusifia na wale ambao hawataki kukupa masifa ya kijingajinga. Kwa hiyo utaanza kutengeneza chuki, utaanza kuleta mvurugano na mahusiano hayatakuwa mazuri hapo kanisani. Lakini shida ni nini? Wewe unajiona bora kuliko mchungaji wako, mchungaji unajiona bora kuliko wengine. Kwa hiyo unatafuta masifa kwa nguvu. Bwana, utavuruga uhusiano hapo kanisani, utavuruga uhusiano kwenye ndoa, utavuruga. Utavuruga. Mtu wa namna hiyo anaojiona bora kuliko wengine anaweza kutengeneza mazingira ya watu kumhofu, watu wamuogope ogope tu, wamuogope kwa sababu ndio hivyo, anajiona bora. Kama pale nyumbani baba atataka mama awe anamuogopa ogopa tu, watoto wanamuogopa ogopa tu, kwa sababu yeye anajiona ni superior, ni superior. Nani wa kumfanya nini? Nani wa kumweleza nini? Bwana, wewe ni mtu wa kawaida tu.
Pamoja na pesa ulizonazo, pamoja na cheo ulicho nacho, pamoja na nafasi ulionayo, wewe ni mtu wa kawaida tu. Tutakufa, utakufa kama wengine wanavyokufa, nitakufa kama wengine wanavyokufa. Unakwenda chooni kama wengine wanavyokwenda chooni, unakula kama wengine wanavyokula tu, unapumua kama wengine wanavyopumua tu. Kwa hiyo ni kitu gani kikufanye ujione bora kuliko wengine mpaka utafute kuwatiatia watu hofu, wakuogope ogope, wakupe heshima heshima bandia? Unatengeneza migawanyiko isiyo na sababu. Unafanya mahusiano kwenye ndoa yasichanue, mahusiano kwenye taasisi yasichanue kwa sababu ya superiority complex yako, kujiona kwako bora kuliko wengine. Unatishatisha watu mpaka unatengeneza machawa wa kukusifia sifia ovyo ovyo tu. Hapana, hapo hatujengi uhusiano ulio bora na imara, tunatengeneza uhusiano fake. Mtu anayejiona bora kuliko wengine hakubali kukosolewa. Kama ni kwenye ndoa, baba hata ukimwambia makosa yake hakubali kukosolewa, anaona kama unamdhalilisha. Kama ni mchungaji ataona kama unamdhalilisha. Kama ndio Mkristo labda ana cheo, ana nafasi huko serikalini, ana vijihela, ukimkosoa ni shida, atahama hata kanisa, atahama. Kwa nini? Kwa sababu anajiona yeye ni bora kuliko wengine. Kwa nini akosolewe? Kwa nini aambiwe dhambi yake? Kwa nini? Ndugu yangu, utakaa na nani kwenye ulimwengu huu kama hutaki kukosolewa? Eti tusikukosoe kwa sababu wewe ni baba una hela, kwa sababu wewe ni baba unatulisha, tusikukosoe, tusikwambie uchafu wako, tusikwambie madudu yako, kwa sababu wewe ni kiongozi wa taasisi, kwa sababu wewe hapa kanisani ni muumini mwenye madaraka kule serikalini, kwa sababu wewe hapa kanisani ni muumini mwenye fedha, tusikwambie mapungufu yako, tusikukosoe. Utafika mbinguni vipi sasa? Utarekebika vipi sasa? Utafananiaje tabia za Kristo sasa? Hapana, hapana. Kama tabia zako zinakwaza, tutakukosoa pamoja na fedha yako, tutakukosoa pamoja na cheo chako, tutakwambia ukweli pamoja na wadhifa wako ulionao serikalini, ili taasisi hii ya kanisa iende vizuri, ili taasisi hii ya ndoa, mahusiano tuyafurahie, tuyafurahie. Mtu wa namna hii anayejiona bora kuliko wengine huchukulia kila ushauri anaopewa kwamba ni shambulio binafsi, ni shambulio dhidi yake. Kwa hiyo anaweza akapiga mtu, anaweza akaua mtu, kwa sababu unamshauri kwa nia njema, lakini kwa sababu yeye anajiona watoto wa siku hizi wanasema anajikuta sana anajiona kwamba yeye ni bora, kwa hiyo hashauriki. Ukimpa ushauri anaona kama umemshambulia, anaona kama umemdhalilisha, anaona kama umemshushia heshima. Hapana bwana, usishauriwe. Wewe ni nani? Hata kama baba una vijisenti, hata kama baba wewe ndio unatulisha, hata kama baba wewe ndio una cheo, huwezi kujua kila kitu. Wewe ni mwanadamu tu, wewe ni mwanadamu. Hata kama wewe ni kiongozi hapa kanisani, una cheo cha kisiasa huko, una vijihela hapa na pale, bado wewe ni mwanadamu tu. Tusikushauri wewe ni nani, utatuharibia mahusiano. Mimi hata kama mimi ni mchungaji nisishauriwe mimi ni nani? Mtu anayenishauri basi amekuwa adui. Hapana, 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 hapana. Mungu ametuweka tunategemeana. Hali ya kujiona bora kuliko wengine ndio inayowafanya watu waone kila ushauri wanaopewa kwamba ni kama wameshambuliwa binafsi, ni kama shambulio limepewa. Hapana, usichukue namna hiyo bwana, usichukue namna hiyo. Kama uko kwenye mahusiano basi wengine wana nafasi ya kukushauri. Mkeo ana nafasi ya kukushauri, mumeo ana nafasi ya kukushauri. Kama tuko kwenye mahusiano kama kanisa, mchungaji una nafasi ya kushauri wengine na watu wana nafasi ya kukushauri wewe mchungaji. Tuna nafasi ya kushauriana. Tunapokushauri kama Mkristo, tabia hii ni mbovu, usione kwamba tunakushambulia. Hapana, hapana, ni ushauri kukuelekeza ili uwe mtu mwenye tabia bora.
Usichukulie ushauri kama shambulio binafsi, hapana, kwa sababu tunakushauri ili tuweze kujenga mahusiano yaliyo bora, tufurahie maisha katika mahusiano bora. Sasa kama hutaki ukishauriwa umeshanuna, unahama kanisa, utakwenda kanisa gani usiloshauriwa? Utaingia ndoa ipi ambayo wewe utakuwa ndio wakushauri tu wewe ushauriwi? Utakuwa na cheo gani cha kisiasa ambacho watu hawawezi kukushauri? Ulichoamua wewe ndio umeamua. Utawezaje kuongoza namna hiyo? Haiwezekani, haiwezekani. Utaharibu mahusiano tu. Lazima ujue kupokea ushauri, lazima ujue kuwa mnyenyekevu, na usichukulie kila ushauri watu wanaokupa kwamba ni shambulio, kwamba watu wanataka nafasi yako. Hapana, tunakushauri kwa sababu tunataka kuboresha mahusiano ili tufurahie maisha, ili tufurahie maisha. Ukiwa na kiongozi wa kiroho ambaye hashauriki, mahusiano hayawezi kwenda. Ukiwa na kiongozi wa kisiasa ambaye hashauriki, mahusiano hayawezi kusogea, hayawezi kusogea. Kwa sababu gani? Tutakuwa tunajiona kwamba sisi ni bora kuliko wengine, ndio maana tunakataa ushauri, na hili ni tatizo kubwa kimahusiano, ni msiba mkubwa. Mtu huyu mwenye superiority complex anayejiona bora kuliko wengine hupenda kuzungumza zaidi kuliko kusikiliza, kwa sababu haamini mtu mwingine yoyote, anadharau watu wengine wote. Kwa hiyo yeye anafikiri anachozungumza yeye, kwa hiyo anapenda kuzungumza sana kuliko kusikiliza, hawapi watu wengine nafasi, hashauriki huyu. Huyu ni mtu anayependa ushindani au kushindana kusikokuwa na ulazima wowote. Atapenda tu mashindano kwa sababu anajiona yeye ni bora. Kwa hiyo atapinga kitu hata kisichostahili kupingwa. Huyu mtu huyu ni mtu anayejiona bora kuliko wengine. Atang'ang'ania, atagombania, atataka nafasi za juu na za heshima maadamu tu hujiona kwamba yani maadamu anajiona tu kwamba yeye anastahili kuliko wengine, anaweza kuliko wengine, anastahili upendeleo kuliko wengine. Kwa hiyo atapambana awe na nafasi za juu kuliko wengine, na asipopata hiyo nafasi ya juu anaweza akahama kanisa, anaweza akatoka kwenye hiyo taasisi, anaweza kwa sababu ile hali yake ya kujiona bora kuliko wengine inamsukuma afikiri kwamba yeye hawezi kukaa chini ya mtu mwingine. Kwa hiyo atafanya kila analoweza kufanya, hata kwa kumfitini mtu, kwa kuharibu haiba ya mtu, ili yeye akae juu. Anafikiri yeye ni wa juu tu siku zote. Hiyo itakuharibia mahusiano na watu. Jifunze kuwa chini ya wengine pia. Sio mara zote unaweza kuwa juu ya wengine. Juu ya wengine. Na mtu mmoja alisema, ukitaka kuwa mtawala mzuri lazima ujue kutawaliwa, lazima ujue kutawaliwa. Kuna wakati lazima wewe kama mume utakuwa chini ya mke wako, na kuna wakati lazima mke wako atakuwa chini yako. Inakwenda ina overlap namna. Ukitaka wewe mume uwe juu tu siku zote, haiwezekani, huwezi kuboresha mahusiano. Ukitaka wewe mama ndio uwe juu siku zote, sauti ni ya juu kila siku, ni komandi tu, ni amri amri tu, unataka kuwa juu tu siku zote, hutaweza mama, utavuruga hayo mahusiano, utavuruga hayo mahusiano. Ukitaka wewe kiongozi wa kisiasa kila leo uonekane uko juu tu, ni mtu wa kutoa amri tu, hapana. Kuna wakati lazima uwe chini ya wananchi wako. Kuna wakati utakuwa juu ya wananchi wako, kuna wakati utakuwa chini ya wananchi wako, ndio mahusiano yataboreka. Lakini kila wakati ukitaka kusema mimi nina madaraka, mimi nina amri, mimi nina sheria, utavuruga mahusiano na wananchi wako, utavuruga mahusiano na waumini wako, kwa sababu mchungaji unafikiri kila leo utakaa juu tu kimaamuzi, kifikra. Hapana, kuna wakati utakuwa chini ya mawazo ya Wakristo wako, watakushauri na inabidi ushaurike. Kwa kushaurika manake umejiweka chini ya mawazo yao, na huo sio utumwa, sio yani, ili uweze kuwa mtawala lazima ujue kutawaliwa.
Huwezi kutaka kuwa siku zote uwe juu tu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mtu anayejiona bora kuliko wengine, mtu huyu hawezi kuappreciate mafanikio au juhudi za wengine. Yeye siku zote atakuwa ni mtu wa kukosoa tu. Mtu kafanya hiki, sasa hiki kibaya, kafanya hiki hakijafanyika kwa ubora, kafanya hiki. Sasa sisemi kukosoa ni vibaya au kusema ukweli kwamba kitu hakijafanyika kwa ubora ni vibaya, hapana. Lakini huyu mtu anayejiona bora, yani hata kitu kama kimefanyika vizuri, yeye atakitoa kasoro tu, mradi yeye aonekane kwamba ni bora kuliko yule aliyekifanya. Kwa hiyo anapuuza mafanikio ya wengine. Kasoma nini? Kafanya hii, kafanya nini? Hajafanya. Kwa sababu gani? Anataka yeye ndio awe bora, yeye ndio awe juu, yeye ndio apate masifa. Kwa hiyo hataki kuona mwingine anasifiwa kwa alichokifanya. Utaharibu mahusiano kwenye hiyo taasisi. Jifunze kuwapongeza wengine, jifunze kukubali mafanikio ya wengine, kwamba ndugu yangu hapa umefanya, hapa umefanikiwa bwana, ndugu yangu hili umefanya vizuri. Mpongeze mwingine, jifunze kupongeza, jifunze kuappreciate. Jifunze kuappreciate. Kama mtu unamuona ni mzuri, mwambie we ni mrembo, sio unamwangalia kijicho jicho alafu unasema anajidai. Anajidai nini? Kama Mungu kamuumba mzuri, ni mzuri tu, ni mzuri tu. Mwambie we ni mzuri, mwambie we ni mzuri. Kama utendaji wake umetukuka, mwambie utendaji wako umetukuka, umetukuka. Usimuonee wivu, usimuonee wivu, usimuonee wivu. Na mtu huyu ni hatari sana, kwa sababu atashindwa hata kumtegemea Mungu, ataamua kujitegemea yeye mwenyewe, ataamua kujitegemea yeye mwenyewe. Atashindwa kumtegemea Mungu kabisa, ataamua kujitegemea yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo, mtu wa namna hii kama yuko kanisani, huwezi kumkuta mtu wa namna hii kwamba ni muombaji, ni mnyenyekevu, ni mtu wa kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye anaamini kwamba ni bora kuliko wengine wote. Kwa hiyo hana haja ya kuomba, hana haja ya kumtafuta Mungu kwa sababu yeye ni bora kwenye kila kitu, kwenye kila kitu. Kwa hiyo kama wewe ni baba, kama wewe ni mama, kama wewe ni mchungaji kama mimi, kama wewe ni kiongozi pale kanisani, kama wewe ni Mkristo hapo kanisani, kama wewe ni mwanasiasa, kama una tabia hii ya kujiona bora kuliko wengine, una superiority complex, hii tabia ni mbaya, itakuharibia mahusiano na wenzako hapo ulipo, na mahusiano yakiharibika, hutaweza kuleta ufanisi wa chochote unachoweza kufanya. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie. Punguza mtazamo wako wa kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Jione kawaida tu, jione kawaida. Hata kama umesoma kuliko wengine, hata kama una fedha kuliko wengine, hata kama wewe ni mzuri kuliko wengine, hata kama una ujuzi kuliko wengine, hata kama una cheo kikubwa kuliko wengine, hebu jilete hapo katikati hapo. Usijidharau sana, lakini jilete hapo katikati ili uweze kukop, uweze kuendana na wengine kimahusiano, kimahusiano. Usijione mzuri sana mpaka ukaanza kudharau wengine, utafikiri wewe ulijiumba mwenyewe. Hapana bwana, usitufanyie hivyo, usitufanyie hivyo. Hebu kuwa na unyenyekevu kidogo, kuwa na unyenyekevu kidogo, kuwa na unyenyekevu kidogo. Kwa sababu ya uzuri ulionao unadiriki kumwambia mmeo wewe ukisema cha nini, wenzako wanasema watakipata lini? Kweli maneno yenye kiburi namna hiyo. Hapana bwana, usitufanyie hivyo, usimfanyie hivyo huyo baba kwenye hiyo ndoa. Kuwa mnyenyekevu bwana. Mungu hajakupa huo uzuri ili unyanyase mtu kwenye hiyo ndoa. Mungu hajakupa huo uhandsome ili unyanyase mtu kwenye hiyo ndoa. Baba mmoja alimwambia mke wake kapandisha mayenu mpaka hapa, limkanda limekaa hapa. Anamwambia mke wake, wewe ukiona wanawake mimi ninaochukua, wewe utajiona choo, wewe utajiona choo. Maneno gani haya? Maneno gani haya? Huko ni kujiona bora kuliko wengine, mpaka unakosa hekima, unaanza kuzungumza maneno yaliyojaa kiburi na majivuno. Hapana bwana, hapana bwana, tumwogope Mungu hata kidogo. Tumwogope Mungu hata kidogo. Lakini jambo la pili kubwa linaloua na kuharibu mahusiano ni inferiority complex.
Yaani hali ya kujiona duni kuliko wengine, unajidharau kuliko maelezo. Na nini inapelekea kujidharau kwako? Labda hujapata fursa ya kwenda shule, hujasoma vizuri, hujapata fursa ya kuwa na pesa, huna pesa, hujapata fursa ya kuwa na cheo, labda umetoka familia maskini sana, na mambo ya design hiyo, na labda unajiona kwamba we si mrembo, si mrembo. Kwa hiyo unajiona inferior, unajiona duni, unajiona duni kuliko wengine wote. Hii ni shida kwenye mahusiano, ni shida kwenye mahusiano, kwa sababu na yenyewe itakuzalishia tabia. Kabla sijaendelea sana, labda nikupe mfano. Kuna ndugu mmoja, yeye ni mwalimu wa chuo kikuu, ni mkufunzi. Kwa hiyo alioa mke wake miaka mingi na mke wake hajaenda shule vizuri, lakini yule bwana alijiendeleza, alijiendeleza mpaka akafika kwenye level ya ukufunzi. Sasa mke wake kwa sababu hajasoma akawa anajiona duni, akawa anajiona duni. Mme wake akichelewa kurudi tu, mama anambia uko wapi? Anambia bwana, mimi niko kazini bado. Kwa sababu mama anajiona duni kwa sababu ya elimu, anambia ndio uko na wasomi wenzako, kunajifanya huko kazini, kumbe uko na wasomi wenzako, mwanamke nitakuwa mimi Sasa mwanaume alikuwa anasononeka sana. Hayo maneno yote yanatoka wapi? Nimekuambia niko kazini. Swala la kusema kwamba sijui niko na wasomi wenzangu, sijui yanatoka wapi? Mama anavuruga mahusiano kwa sababu yeye amejidharau, amejiona duni kuliko. Zikitokea pati au sherehe, rafiki kule kazini ameoa, baba anamwambia tumepewa kadi hapa twende. Anasema we, mwanamke anasema twende uende ukanidhalilishe kwa wasomi wenzio huko, nenda mwenyewe, uende ukanidhalilishe kwa wanawake wenzio huko wasomi. Sasa baba anajiuliza, wewe ni mke wangu, tumepewa kadi ya harusi, stafu mwenzetu anaoa, twende kwenye sherehe, nakwambia kwa mapenzi yote, lakini mwanamke ile hali ya kujiona duni inampa hofu, inampa woga na mashaka, anaona yeye mwenyewe kama atakwenda kudhalilika. Lakini sio kwamba mume wake alikuwa na wanawake wengine kule ofisini, lakini hali ya mama kujiona duni imeleta tafurani kubwa, yaani imemnyima yule baba furaha ya kuishi kwenye ile ndoa, kwa sababu kila atakachofanya kwa sababu sisi wengine hatujasoma, ndio maana kila ushauri baba atakaofanya unanidharau kwa sababu mimi sijasoma. Sasa unatakaje mama, unatakaje? Nisikushauri, nisikwambie ukweli? Nikikwambia ukweli ni kwa sababu mimi nimesoma. Sasa nikae kimya nikuache unapotoka mama, nikuache unapotoka? Hiyo ni ya kwanza. Lakini mfano wa pili, kuna mwanamke na yeye ameolewa kwenye ndoa yake. Yeye alibahatika na yeye akajiendeleza endeleza, akasoma, akamzidi mme wake kwa cheo, akamzidi mme wake kwa fedha, akamzidi mme wake kwa maarifa. Ilikuwa kama ni dhambi kubwa, dhambi kubwa. Mama anamuita akimwambia mme wake, baba, naona tufanye hivi tufanye vile. Naambia kwa sababu najidai umesoma sana, kwa sababu najidai unaenda, ndio maana unajidai kupanga panga mipango tu hapa nyumbani. Yani sasa mama anasema tu nifanyeje sasa? Nishirikiane na nani sasa? Nikikwambia unafikiri kwamba mimi naleta usomi wangu, Nikikushauri unafikiri fedha yangu ndio inayoongea. Sasa baba, unatakaje? Nifanye nini? Nifanyeje? Mama anakosa uhuru wa kutoa mawazo, anakosa uhuru wa kumshauri, anakosa akimwelekeza tu kwamba basi leo vaa nguo hii, baba yani anavaa hovyo, anambia huwezi kunipangia, unajidai kwa sababu ya kishule shule chako. Anaambia basi mume wangu, ukiwa unakuja kazini njoo ukiwa uko smart. Anafanya makusudi, anavaa hovyo alafu nakwenda ofisini kwa mke wake ili tu, yani sasa unakuwa mbona hujengi mahusiano? Kwani shida iko wapi? Mke wako akikwambia vaa vizuri, vaa, tatizo liko wapi? Lakini shida, mwanaume alishajiona duni kupita maelezo. Kwa hiyo chochote atakachoambiwa na mke wake, yeye anaona kama shambulio binafsi. Amenidharau kwamba mimi sivai vizuri. Hapana, sisi wote tunaambiwa na wake zetu, tunaambiwa kwamba hiyo sivae, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Na mwanamke anataka kuona kwamba unapokwenda kazini kwake ajivunie kwamba umekwenda huko smart na nini hivyo. Lakini mwanaume kwa sababu ya kujiona duni alileta shida kubwa. Kwa sababu hiyo ndoa ile haikuwa na furaha. Sio kwa sababu hawana pesa, sio kwa sababu maisha ni hapana, ni kwa sababu tu mwanaume amejiona duni. Kwa hiyo kila lolote mwanamke atakalofanya linatafsiriwa kwamba anafanya hivi kwa sababu ya hela yake, anafanya hivi kwa sababu. Sasa tufanyeje sasa? Nimekosea mimi kwenda shule? Nimefanya dhambi gani mimi kwenda shule? Nimefanya dhambi gani? Yani Mungu amekosea kunipa pesa ambayo inasomesha watoto, tunakula hapa ndani. Nimefanya yani hilo ni kosa, hilo ni kosa. Kwa hiyo kujiona duni kupita maelezo ni tatizo hatari sana linaloweza kubomoa mahusiano. Hata kama hukwenda shule, hebu jikaze kaze kidogo basi, jikaze kaze kidogo. Hata kama unaona mke wako ndio ana pesa kuliko wewe, basi hebu jikaze kaze kidogo tu, jikaze kaze kidogo. Sio kwamba unatafsiri kila kitu kwamba yani tu kwa sababu ya pesa yake. Wakati mwingine mama anaweza kuongea kwa ukali kidogo tu kasema yani ananifokea kwa sababu ya pesa yake. Hapana, wako wanaume wanaofokewa na wake zao pamoja na kwamba wake zao hawana pesa. Wakati mwingine ni tabia tu za wakina mama kufoka foka namna hiyo, lakini kwa sababu huyo anafoka na mbaya zaidi ni kwa sababu ana pesa au ana cheo, basi inaonekana cheo chake au pesa yake ndio inafoka. Lakini wakati mwingine ni udhaifu tu wa kibinadamu wa wakina mama kupiga piga makelele. Vumilia, vumilia. Usione tu makelele ya wakina mama ni kwa sababu ya pesa yake au kwa sababu ya cheo chake. Hata wakina mama ambao hawana vyeo au hawana pesa, mara nyingine wanawafokea tu waume zao, wanawafokea tu, wanawafokea tu. Kwa hiyo hebu kuwa na hekima, kuwa na uvumilivu na ustahimilivu kumsaidia huyu mama au huyu baba. Usijione duni kiasi hicho. Jitahidi taidi basi, hata upandishe pandishe thamani yako kidogo. Usikae kule chini sana kiasi kwamba kila jambo sasa unalitafsiri vibaya tu, litaharibu ndoa yako. Litaharibu ndoa yako. Hata mchungaji, hata kama watu hapo kanisani wana hela kukuliko, wamesoma kukuliko, basi usijione duni sana kiasi kwamba watu wakikushauri unakataa, sema kwa sababu ya pesa yao mimi siwezi kupelekeshwa. Hakuna mtu anayekupelekesha mchungaji. Tunajua wewe ndio mchungaji, lakini tunakushauri tu, mwisho wa siku wewe ndio kiongozi. Sasa kwa sababu ya fedha tulizo nazo tuache kukushauri? Kwa sababu ya vyeo tulivyo navyo huko serikalini na sisi ni washirika wako, tuache kukushauri mchungaji? Hapana, hapana. Wakati mwingine sio vyeo vyetu vinavyokushauri, ni ile hali yetu kama Wakristo wa kawaida hapa kanisani ndio maana tunatumia nafasi yetu kukushauri. Lakini wewe kwa bahati mbaya unajiona duni mchungaji, kwa hiyo unatazama vyeo vya washirika wako, unatazama hali zao, alafu inakufanya ukatae mashauri wanayokupa, ukafikiri kwamba wanakulazimisha au wanakufosi au wanakutawala. Hapana mchungaji, usijione duni kiasi hicho. Hapana, hapana. Mungu amekupa watu wenye fedha, ni baraka. Mungu amekupa watu wenye vyeo, ni baraka. Watumie vizuri kwa utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Na ninyi wenye vyeo msitumie vyeo. Kama mnatumia vyeo kunyanyasa wasiokuwa navyo, kama mnatumia pesa kunyanyasa, hapana, msifanye hivyo, msifanye hivyo, ili tudumishe mahusiano huko kanisani, tudumishe mahusiano huko kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu anayejiona kwamba yeye ni duni. Niliona pia wakati mwingine kwenye kikundi cha Praise and Worship, mwalimu wa Praise and Worship alikuwa anajiona duni kuliko wale anaowaongoza. Kwa hiyo wakimwambia mwalimu sauti hii, anakuwa mkali kweli, msinifundishe, msiniambie. Sasa mwalimu, tusikufundishe vipi? Kwani we mwalimu utakuwa unajua kila kitu eh? Sema tu kwamba nashukuru hapa sauti nakaaje, nakaa hivi, asante sana kwa hivyo. Yani nenda na watu hivyo. Lakini mwalimu alikuwa na inferiority complex, alikuwa anajiona duni kupita wale anaowafundisha. Kwa hiyo akatengeneza tabia ya ukali isiyo na maelezo, tabia ya kutokushaurika, kwa sababu anaona kama vile anaingiliwa kwenye majukumu. Lakini hapana, hapana. Sasa basi, huyu mtu ambaye mwenye inferiority complex akishakuwa na hiyo hali ya kujiona duni na kujiona duni, ni hatari sana, hatari sana, hata ikiwa ni kwenye familia namna hii. Unaweza ukasema jambo kwa wema tu, asema wameongea wenye pesa, sisi tusio na pesa ndio hivyo tunadharaulika. Mnadharaulikaje jamani? Sasa kwa sababu wana pesa asiongee sasa. Wewe nani aliyokunyima kuongea? Ila kwa sababu umejiona duni ikakutengenezea hofu hata ya kuweka mawazo yako. Hebu tumwangalie kidogo huyu mtu mwenye inferiority complex. Huyu mtu mwenye kujiona duni anatengeneza tabia fulani. Moja, huogopa kutoa maoni yake. Mtu mwenye kujiona duni, mwenye kujidharau kupita kiasi, huwa anaogopa kutoa maoni yake, mawazo yake. Kwa hiyo anajiona duni tu. Sisi hatuna hela, tutazungumza nini? Sisi hatuna vyeo, tutazungumza nini? Hapana bwana, wewe sema mawazo yako wayakatae. Sema mtoa mchango wako waukatae, lakini usianze kujikataa wewe mwenyewe ndani alafu ukasema hujapewa nafasi. Hapana, hapana, hapana. Toa mawazo yako, iwe kanisani, iwe kwenye familia, kama mama, hata kama hujasoma, wewe toa mawazo yako, yanaweza kumsaidia huyo baba. Hata kama baba wewe hujasoma kama mama, toa mawazo yako, toa mawazo yako, toa mawazo yako, yakataliwe, lakini usiache kutoa mawazo yako. Kwa uoga uoga tu kwamba unakuwa mnyonge mnyonge tu, utadhoofisha mahusiano, utakosa raha kwenye hayo mahusiano. Hapana, hapana. Kinacholeta raha kwenye mahusiano sio hali za watu, sio fedha za watu, sio vyeo vya watu. Hapana, ni ule ushiriki wa umoja wetu katika mahusiano. Lakini mtu ambaye anajiona inferior, anajiona ni duni kuliko wengine, anaweza kuwa na wivu au kinyongo kwa mafanikio ya wengine, Kwa mafanikio ya wengine. Huyu mtu huyu, kwa sababu yeye anajiona duni, mimi sijasoma, kwa hiyo anaanza kuwachukia waliosoma bila sababu. Ndugu mmoja akawa anasema, mimi mke wangu hajasoma na kila siku nikifanya tu, nikikosea kidogo tu, yani ndio natumia hiyo fimbo. Umesoma, umesoma nini sasa? Na elimu yako umesoma. Yani anatumia fimbo ya kusoma kwangu kunichapia kwenye makosa yangu. Lakini shida ni nini? Shida ni kwa sababu mke wake hakuwa amesoma. Kwa hiyo ili ajisikie ana ulinzi ulinzi, ajisikie yuko salama, kwa hiyo anamtandika mme wake kila akikosea. Muangalie, ndio msomi, msomi gani? Kwani huwezi kumsahihisha mme wako mpaka uingize usomi wake? Kwamba yeye ni msomi ndio kwamba yani usomi wake ndio unamfanya kwamba asikosee. Kukosea ni swala la dhambi tu, tumeanguka sisi. Aliyesoma na asiyesoma wote tunakosea. Wote tunakosea. Kwamba umesoma haimaanishi kwamba ndio hatakosea, au kwamba hujasoma haimaanishi kwamba hutakosea. Kwa hiyo kumwambia mtu kwamba ndio umesoma, umesoma nini sasa kwa sababu tukafanya makosa, sio sawa. Hiyo ni hatari katika mahusiano, na wanaitumia watu ambao hawajioni salama kwa sababu wanajiona duni. Na kwa mwanaume mmoja hivyo hivyo, yeye hajasoma kuliko mke wake. Kwa hiyo kila mke wake akifanya kosa kidogo tu, sasa umesoma ndio umesoma nini? Unajidai una madigrii, una madigrii gani? Hapana bwana, hapana, unaharibu uhusiano. Mwambie tu mke wangu, hii umekosea, na mimi nilitegemea kwa elimu ulionayo ungetusaidia sisi wengine ambao hatujaenda shule. Unaingiza na utani wa namna hiyo, unajipandisha na wewe kidogo, lakini unataka Kuporomosha elimu ya mwenzako, yani kumleta aonekane na yeye hakusoma kama wewe, ili ndio sasa muwe sawa, ndio utajisikia furaha. Hapana. Kwa nini umshushe mwenzako kiwango chake cha elimu ili awe sawa na wewe, wote muwe hamjasoma? Kwa nini usipandishe wewe kiwango chako cha kutokusoma ili umfikie pale juu kwenye elimu? Kwa nini? Sasa mtu ambaye anajidharau kupita maelezo ni mtu hatari sana kwenye kujenga mahusiano. Anaweza akahusika kwa kiwango kikubwa kubomoa mahusiano. Na ndio maana ukiwa na kiongozi wa kisiasa au wa kitaasisi ambaye hajaenda shule vizuri, anaweza akawavuruga kimahusiano, kwa sababu hata mkimshauri ataona kama mnataka cheo chake, mkimwambia ukweli ataona kama vile mnamnyanyasa, kama yeye hajasoma, kama vile mnaringia usomi wenu. Hapana jamani, ninyi ambao au sisi ambao hatukwenda shule vizuri, tujikaze kidogo bwana, tujikaze kidogo, tujikaze kwenye ndoa, kwenye taasisi, tujikaze. Sasa kwa sababu sisi hatujasoma, lakini tumepata nafasi ya kuwa kwenye iko cheo, ina maana hatutakuwa na watu waliosoma ambao tunatakiwa tuwaongoze. Kwa hiyo tutatakiwa tuwe na wote mambumbumbu kama sisi? Hapana, sisi hatujasoma, lakini Mungu katupa cheo ili tuwaongoze waliosoma na wasiosoma. Kwa hiyo tujisikie salama tu, tujisikie salama tu, tusikose usalama kiasi hicho mpaka unaanza kupiga waliosoma, unafukuza huyo, unahamisha huko, unafukuza huyo. Shida ni nini? Ni kwa sababu tu unajiona kwamba uko insecure, kwamba hauko salama. Hapana, watumie wasomi kwa manufaa ya uongozi wako na taasisi. Watumie watu waliosoma kwenye familia. Kama mme wako kasoma, mtumie mme wako kuleta tija kwenye hayo mahusiano kwa kisomo chake. Kama mke wako kasoma, jifunze kutoka kwake ili ulete tija kwenye hayo mahusiano. Kama mchungaji una watu waliosoma, jifunze kutoka kwao, lakini usiwapige pige tu, ili ndio wewe ujione salama na ujinga ulionao au na hali yako ya kutokusoma ulionayo. Hapana, usifanye hivyo bwana. Una watu wengi waliosoma hapo kanisani, kila leo mchungaji ndio hayo mahubiri. Kuna watu wanajifanya wamesoma sana hapa. Kuna watu wanajifanyaje wamesoma, wamesoma, wamesoma. Kama wewe hujapata bahati ya kwenda kusoma mchungaji, watumie hao wasomi kuendeleza kanisa la Mungu na watakuheshimu tu, lakini usiwanyanyase namna hiyo, kwa sababu ili wewe ujisikie kwamba uko salama ni lazima unyanyase mtu aliyesoma, ili wewe kwa sababu ya kutokusoma kwako ndio ujisikie salama. Utavuruga mahusiano, na lengo letu ni kujenga na kuimarisha mahusiano ili tuweze kuyafurahia mahusiano. Mtu anayejiona kwamba ni inferior, ni inferior, huyu mtu huyu anajiona kwamba ni duni kuliko wengine, huyu mtu ni vigumu sana kwake kupokea upendo, kupokea upendo. Hata ungempenda vipi, yeye anajiona kama hastahili. Ndio yule niliyokueleza, mwanamke yule, mme wake akimfanyia hivi, yani wewe unanipenda mimi au unawapenda wasomi wenzako? Sasa unatakaje? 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 Jamaa alikuwa anapata shida sana, shida sana. Kwa sababu nini? Mwanamke hali yake ya kujiona duni, hata akipendwa anaona kama anadanganywa, hata akionyeshwa upendo hawezi kupokea, anaona kama hakustahili vile, anaona kama hapa anadanganywa tu. Hapana bwana, hebu jithamini, pandisha thamani yako kidogo. Hauthaminiwi kwa sababu wewe umesoma au hujasoma. Thamani yako wewe ni kwa sababu wewe una utu. Wewe ni mtu uliyeumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu. Thamani yako iko hapo, iko hapo. Kaa kwenye hiyo ndoa ukiwa umeenea, umetosha kabisa, hata kama hujaenda darasa hata moja. Tosha kabisa hapo, tosha hapo kabisa, maadamu Mungu amekupa hiyo nafasi. Mtu anayejiona duni, anayejiona duni kupita wengine, mafanikio ya wengine humfanya ajisikie yeye kushindwa. Yaani wengine wakifanikiwa, yeye ndo ananyong'onyea kabisa, mimi hapa stoboi, mimi hapa stoboi. Kwa sababu gani? Anajiona duni. Mtu wa namna hii hujiona hana uwezo wa kufanya mambo makubwa, kwa sababu akiwaangalia wengine walivyosoma, walivyoendelea, walivyo na pesa, yeye anakata tamaa kabisa. Nataka kuambia usikate tamaa, usikate tamaa. Pambana tu, pambana, pambana. Mtu anayejiona duni kupita wengine wote siku zote anatengeneza tabia ya kutafuta sifa kila wakati. Kila wakati. Anatafuta pongezi za watu ili ajisikie kwamba ana ahueni hivi, aambiwe tu hapo umefanya vizuri, hapa, hata kama hakufanya vizuri aambiwe tu. Kwa hiyo anatafuta masifa masifa, kwa sababu kuna utupu kule ndani. Ukimkosoa tu anakasirika, hata kama ni kwa kweli, kwa sababu anaona kama vile unamjua yeye hakusoma ndio maana umemkosoa. Unamjua yeye kwa sababu sijui hana pesa ndio maana umemwambia kitu fulani. Kwa hiyo atakukasirikia tu pale unapomshauri au unapomwambia, lakini ukimsifia, ndio mtaelewana, na atazitafuta hizo sifa kwa nguvu ili ajaze ule utupu ulio ndani yake. Lakini mtu huyu mwenye kujiona duni mara nyingi huwa anatengeneza tabia ya wivu na husuda. Mafanikio ya wengine humletea maumivu na si furaha, na atajaribu kuwashusha wengine ili wawe sawa kama yeye. Kama ni biashara atawavurugia biashara, kama ni kwenye kazini taasisi atahakikisha amewatengenezea skendo ili waporomoke tu wawe kama yeye, waonekane kama yeye, kwa sababu ile hali yake ya yeye kuwa duni, anavyojiona kuwa duni, hajasoma, hana pesa, anataka na wengine wafanane na yeye. Badala ya yeye kutoka kwenye hiyo hali afanane na wenye pesa au na waliosoma, yeye anataka kuwaonea wivu, akaloge mwingine, akaharibu kazi ya mtu mwingine, akachafue jina la mtu mwingine, akachafue ndoa ya mtu mwingine, ili zote ndoa zote zionekane zimeharibika kama ya kwake. Huyu ni mtu anayeonekana anayejiona yeye duni. Kwa hiyo atatafuta na wenzake wote waharibikiwe, wachafuke, wajione duni kama yeye alivyo duni. Usitufanyie hivyo Bwana, usitufanyie hivyo, usimfanyie hivyo mumeo Bwana, usimfanyie hivyo mkeo. Hata kama wewe unajiona duni, hebu mtie moyo mwenzako kwa ule uzuri alionao, na wewe jipandishe pandishe kidogo, jipandishe pandishe, lakini usiwaonee watu wivu ukawaharibu kule kanisani, ukachafua majina yao kule kwenye taasisi, ili tu na wao waonekane hawafai kama vile ambavyo wewe unajiona hufai. Shida sio kwamba wewe hufai, shida ni wewe unajiona hufai, unajiona hufai. Huo mtazamo umeutoa wapi? Umeutoa wapi? Utatuharibia mahusiano. Hivyo unavyojiona hivyo itakufanya utuharibie mahusiano, alafu tusifurahie maisha. Hapana, hapana. Mtu anayejiona duni kupita wengine mara nyingi hukubali kunyanyaswa au kudharauliwa, na huwa anaogopa kusema hapana. Anakuwa muoga muoga tu, muoga muoga, kwa sababu sina hela, kwa sababu sijasoma. Kwa hiyo chochote atakachoambiwa, yani hawezi kusema hapana. Ni mtu tu amejaa hofu hofu, woga woga. Hapana bwana, utaharibu mahusiano, utaharibu mahusiano, utaharibu mahusiano. Mtu ambaye anajiona duni kuliko wengine hujificha, hujitengatenga, ni mtu anayekosa ujasiri, anayekosa ujasiri, ni mtu anayeogopa kukosolewa na ni mtu anayeogopa kukosea. Kwa hiyo hata ukimpa kazi ya kufanya atasema mimi siwezi. Kwa sababu gani? Anajiona duni, na kwa sababu hiyo anaogopa watu watamkosoa, anaogopa watu watamwambia umekosea. Nataka nikwambie hivi, hata hao waliosoma, hata hao wenye pesa, hata hao wenye vyeo, na wao huwa wanakosea. Kukosea ni hali yetu ya kawaida wanadamu, whether umesoma au hujasoma. Kwa hiyo kujiona kwako duni kusikufanye ushindwe kujaribu kufanya mambo. Ukipewa kazi fanya, kosea, kubali kusahihishwa. Ukirekebishwa, kesho ukifanya utafanya katika ubora. Lakini unapewa kazi na mchungaji, mimi siwezi. Unapewa kazi na bosi, mpe mwingine, mimi siwezi. Wewe utaweza kitu gani? Kwa nini uko hapa?
Kwa nini uko hapa? Kwa hiyo unajiona duni, kwa hiyo unajidharau, unajiona huwezi, unakuwa na woga, hutaki kujaribu mambo, unaogopa kukosea na unaogopa kukosolewa. Utakufa masikini. Utakufa masikini. Kukosolewa ni jambo la kawaida kabisa, na kukosolewa ndio kutakufanya wewe ufanye vizuri zaidi. Ukiogopa kukosolewa, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Mtu huyu ambaye anajiona duni kupita wengine, yeye hujitetea kupita maelezo. Kila kosa akifanya lazima alitafutie utetezi. Lazima alitafutie utetezi. Kila ushauri anaopewa anachukulia kama ameshambuliwa. Kwa hiyo atajiwekea ukuta namna, atajiwekea ukuta namna. Una haja gani ya kujitetea? Kukosea tunakosea wote tu. Omba radhi, kubali makosa, omba radhi. Lakini mtu asiyekubali makosa, anajitetea kupita maelezo, huyo mtu ana inferiority complex, anajiona duni kupita maelezo, kupita maelezo. Kwa sababu mimi ni mwanamke, kwa sababu mimi ni mnyonge, kwa sababu mimi sijui sijasoma sana. Kwa hiyo anajitetea tetea kupita maelezo. Hapana, kukosea wanakosea, hata wanaume wanakosea. Usitumie wanamke wako kama ngao ya kujitetea makosa yako. Hapana, hata wanaume wanakosea. Kukosea ni ubinadamu. Kwa hiyo usifunike makosa yako watu wasikusahihishe eti kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana. Eti watu wasikusahihishe sijui kwa sababu wewe hapana bwana, hapana. Mwanadamu yoyote awe mwanamke au mwanaume atakosolewa kwa makosa yake, atapongezwa kwa mazuri yake. Kwa hiyo usijitetee na kujifunika funika. Na kujifunika funika. Hapana, hapana. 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 Mtu anaweza nilisikia ndoa moja, nilikuwa na shauri mwanamke kila siku anamwambia tu mume wake, unanifanyia hivi kwa sababu mimi sina kwetu, kwa sababu mimi ni yatima. Sasa ufanye makosa makusudi alafu mimi nisikusaishe, nikikusaisha utaniambia kwa sababu wewe ni yatima. Haiwezekani, haiwezekani. Kama wewe ulikuwa unajiona yatima, basi unapaswa kufanya vizuri kwenye mahusiano, unapaswa kufanya vizuri. Baba yule akaniambia, mchungaji, inaniwia ngumu sana kwa sababu kila nikimkosoa mke wangu ananiambia kwa sababu umeniona mimi sina wazazi. Kwa sababu nataka kuambia hivi, hata hao wenye wazazi wanakosolewa tu, na wengine wanapigwa hata kupigwa kwa sababu na wazazi wanao. Kwa hiyo usitumie hali yako ya udhaifu kuziba namna hii kwamba watu wasikusahihishe, eti kwa sababu sina pesa ndio maana. Hapana, unasahihishwa kwa sababu ya makosa yako, lakini sio kwa sababu eti una pesa, sijui kwa sababu wewe ni yatima, sijui kwa sababu una baba una mama. Hapana, hapana. Discipline haiangalii mtu mwenye baba au mwenye mama. Ukifanya hivyo utavuruga hayo mahusiano. Acha mme wako akukosoe, whether una baba au mama. Acha mke wako akukosoe, hata kama una kwenu au huna kwenu. Acha ukosolewe. Oh, unanikosoa sijui unaniambia kwa sababu wewe mwanamke ndio wewe umejenga hii nyumba. Sasa kujenga kwangu nyumba kama mwanamke ndio nisikwambie makosa yako? Ndio utumie hiyo kinga kwamba mimi nisikukosoe mme wangu wewe kwa sababu mimi nyumba nimejenga mimi? Hapana, nyumba nimejenga mimi kama mwanamke, lakini wewe kama mwanaume ukikosoa, hiyo haitakuwa kinga. Nitakukosoa na ukubali kukosoleka. Mtu mwenye inferiority complex, mtu ambaye anajiona duni kuliko wengine, huwa anahisi kwamba watu wanamdharau hata kama si kweli. Wimbo wake ni huo huo kwamba unanidharau sana. Unadharauliwa vipi? Kwa nini kila kitu wewe unatafsiri kwenye kudharauliwa tu? Ukiambiwa ukweli unadharauliwa, ukionywa unadharauliwa, ukionyeshwa upendo unaatilia mashaka. Wewe ufanywe nini wewe? Wewe hujikubali, wewe unajiona duni, wewe mwenyewe hujikubali. Kama wewe mwenyewe hujikubali, utawashawishi vipi watu wengine wakukubali? Utamshawishi vipi mme wako akukubali au mke wako akukubali kama wewe umeanza kujikataa? Kila kitu unatafsiri kwa lengo la dharau. Unajua kudharauliwa wewe maana yake nini? Unajua? Ushamuona mtu aliyewahi kudharauliwa?
Utavuruga hayo mahusiano, utavuruga hayo mahusiano. Utavuruga hayo mahusiano. Bosi ukishauriwa, bosi ukiambiwa, unasema walio chini yako wanakudharau, wanakudharau. Wakufikishiaje sasa ujumbe? Wakwambieje sasa ili bosi uone kwamba wewe unaheshimiwa? Utatuvurugia mahusiano kwenye hiyo taasisi. Mtu anayejiona duni kupita wengine, huyo mtu huficha udhaifu kwa majivuno. Atapenda sana kujivuna na kujisifu na kujisifu, lakini anaficha udhaifu wake, anaficha udhaifu wake. Atakuwa mtu mwenye kiburi sana na majivuno mkali mkali tu, ukifanya hivi ukifanya hivi. Lakini shida ni nini? Ule ukali ukali ni kwa sababu anaficha hali yake ya uduni iliyo ndani, anaficha hali yake ya kujiona duni. Kwa hiyo anafikiri kuwa mkali mkali ndio kama kutengeneza ulinzi hivi, watu wasimuone kwamba hajasoma, watu wasimuone kwamba sijui ana udhaifu gani. Kwa hiyo ni mchungaji lakini mkali mkali, ni kiongozi mkali mkali, ni mama pale kwenye ndoa mkali mkali, mwenye kiburi kiburi na majivuno majivuno. Hayo majivuno yanakufanya unaficha kitu gani? Unaficha kitu gani? Kama ni udhaifu, weka wazi tu tukusaidie, ili mahusiano yaweze kuboreka, yaweze kuboreka. Usitake heshima ambayo haipo, heshima ambayo haunayo. Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo mambo haya mawili, inferiority complex, kujiona duni kupita maelezo, na superiority complex, kujiona bora kupita maelezo, ni vitu hatari sana kwenye kujenga mahusiano. Vitu hivi vinabomoa mahusiano, yawe ya kindoa, yawe ya kikanisa, ya kitaasisi, ya kinchi. Oh, mambo haya ni hatari. Sasa unaniuliza mchungaji, tunafanya nini? Wito wangu ni mmoja tu. Hakuna mahusiano yanayoweza kujengwa katika ubora nje ya neno la Mungu. Biblia inatuambia kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, Yesu yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, mwenye miliki yote, mwenye hali zote, alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuwa na superiority complex. Hakuona ile hali ya kuwa Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, ni kitu cha kufanya awadharau wengine, ni kitu cha kujisifusifu. Hapana. Lakini anasema alipojiona kwamba ana umbo kama la mwanadamu, alijifanya mtii, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Alichukua ile hali ya utumwa, japo yeye alikuwa alikuwa Mungu, lakini alivaa hali ya utumwa. Ninachotaka kusema ni nini? Hata kama umesoma, hata kama una fedha, hata kama una cheo, hebu vaa hali ya utumwa kama Yesu alivyovaa. Hebu vaa hali ya unyenyekevu, alafu rudi kwenye katikati yao. Rudi hapa katika, usidharau mtu kwa cheo chako, usidharau mtu kwa hali yako, kwa nafasi yako, kwa fedha zako, kwa kisomo chako. Hapana, hapana. Kuwa mnyenyekevu kwa mke wako, kwa wenzako walio chini yako, uko kuwa mnyenyekevu. Lakini wewe ambaye unajiona duni, hebu ona kwamba thamani yako haiko kwenye pesa, kwenye mali, kwenye cheo, kwenye vitu. Thamani yako iko ndani ya Kristo. Na wewe hebu panda panda kidogo, ukae hapa katikati hapa, katikati hapa, kwa sababu ukikaa chini kule na kujidharau sana utatuletea shida kwenye mahusiano, na kwa sababu hiyo mambo hayataenda. Ndio maana Yesu akatufundisha mpaka ile hali ya kuoshana miguu, akasema mimi mnaniita Bwana na Mwalimu, Bwana na Mwalimu, ninawasafisha miguu namna hii, na ninyi mnatakiwa mfanye hivyo. Fedha zako, cheo chako, elimu yako isiwe sababu ya kuto kutumikia wengine, isiwe sababu ya kuto kunyenyekea chini ya mke wako. Hapana.
Hapana, sisi ni wanadamu wa kawaida tu, ukiacha vyeo vyetu, hali zetu na mambo yetu, tutakufa kama wengine, tunaishi kama wengine. Kwa hiyo swala la unyenyekevu, iwe wewe kwenye ndoa ndio umejenga nyumba, wewe ndio unasomesha watoto, hebu kuwa mpole, kwa sababu unafanya hivyo kwa uwezesho uliowezeshwa na Mungu aliye hai. Hata kama wewe ndio mwanamke unasomesha watoto, umejenga nyumba, unalisha, usije na majigambo na majitambo, kwa sababu ni kipi ambacho hujapokea kutoka kwa Bwana mpaka uweze kumnyima mme wako raha? Ni neema tu ambayo Mungu amekupa. Usipewe kiburi na mafundisho ya huko mtaani kwamba mwanaume anakaa tu, mwanaume kama mwanaume ametafuta kazi yani hajabahatika, wewe ndio umebahatika. Kwa nini umnyanyasa? Kwani Mungu hawezi kufanya hivi akapindua namna hii, alafu mume akapata kazi, alafu wewe ukarudi zero? Mungu hawezi kufanya hivi, hawezi kufanya hivi, hawezi. Hebu kuwa mpole Bwana, hebu kuwa mnyenyekevu Bwana, hebu elewa kwamba Mungu ndio anayetoa fursa za mafanikio. Kama wewe baba, Mungu amekupa fursa ya kufanikiwa, usimuone mkeo ni mjinga, usimuone mkeo ni mpumbavu, ana nafasi yake ya kutosha tu kwenye hiyo familia. Kama wewe mama, Mungu ndio kaamua kukutumia wewe kutegemeza familia, fanya kwa moyo wote, fanya kwa moyo wote. Achana na mafundisho ya mtaani huko, ya mtaani huko. Mwanaume kapambana, katafuta kazi, imeshindikana. Kaeni pamoja, mpange mpango kwa pamoja, lakini usianze kiburi cha kudharau mume wako. Utaharibu mahusiano, utaharibu mahusiano, utaharibu mahusiano. Hawi mwanaume kwa sababu tu ya mambo anayofanya. Hapana, hapana. Kuwa mwanaume ni zaidi ya, ndiyo ni wajibu wake, lakini ni zaidi ya hivyo, ni zaidi ya hivyo. Uko pale unasema, mchungaji, ni kweli haya uliyoyasema yamegusa maisha yangu na ndoa yangu na mahusiano yangu. Laiti Mungu angelinisaidia mimi na mume wangu ili tukaweza kuweka balance katika mambo haya mawili, tuondoe majivuno, tuondoe na mashindano. Ndoa yetu imekuwa na mashindano kati yangu na mume wangu, kati yangu na mke wangu. Hatuna ule umoja na ushirikiano. Tumekuwa na majivuno, tumekuwa na misuguano, hatuna tunalolifanikisha. Nataka kukwambia hivi, hujachelewa, hujachelewa. Mungu ndiyo muanzilishi wa mahusiano, na yeye peke yake kupitia neno lake ndio anaweza akatutengeneza, akatuchonga ili tuweze kuyafurahia mahusiano. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili yangu na kwa ajili ya msikilizaji wangu. Sisi wote Bwana mabwana tunapitia changamoto za kimahusiano kwenye ndoa zetu, kwenye taasisi, Bwana, kwenye nchi yetu, Mungu wetu na Baba yetu, na tumekuwa tukipitia maumivu makubwa. Wakati wengine wenzetu, e Bwana, wamekuwa wanajiona bora kuliko sisi. Wakati wengine sisi tumekuwa tukijiona bora kuliko wenzetu. Wakati mwingine wenzetu wamejiona duni kuliko mtu mwingine yoyote. Wakati mwingine sisi tumejiona duni kuliko maelezo. Na kwa sababu hiyo Bwana, tumekuwa na mahusiano yanayoleta shida. Tumeshindwa kuyafurahia mahusiano kwenye ndoa, kwenye taasisi, kwenye vikundi. Mungu, tunaomba toba na rehema, e Bwana. Ni nani anayeweza kutuumbia tabia ya unyenyekevu, tabia ya kuona uthamani wetu ndani ya Kristo, isipokuwa wewe Mungu uliye hai? Ninaomba Yesu umsaidie mwanamke yule kupandisha thamani yake akiwa ndani ya Kristo. Msaidie mwanaume huyu kuiona thamani yake si katika vitu, lakini ikiwa ndani ya Kristo. Baba, na sisi tunaojiona bora kuliko waume zetu au wake zetu, Baba, tunaomba ukashushe viburi vyetu, e Bwana, tuwathamini wenzetu kwa viwango sawa vya kibinadamu ndani ya Kristo Yesu. Baba, viburi vimeharibu mahusiano yetu. Baba, hali ya kujidharau imeharibu mahusiano yetu Bwana. Tumeshindwa kufurahia mahusiano kwenye taasisi na kwenye ndoa zetu, e Bwana. Lakini leo Mungu tunakuja kwako tukijua ya kwamba wewe ndio msaada wetu, e Bwana. Tunaomba utusamehe pale tulipowakosea wenzetu Kuwaonyesha kiburi, kuwaonyesha dharau. Baba Mtakatifu, utuhurumie. Mungu Mtakatifu, ponya ndoa ya mwanamke mmoja anayesikiliza Bwana na kufuatilia somo hili na maombi haya. Ponya e Bwana tabia ya baba mmoja aliyeinuka, mfalme wa falme, kwa kiburi cha hali ya juu, akidharau kila mtu ikiwemo na mke wake Bwana anayemtunzia watoto Mungu na kuendesha maisha ya familia hapo nyumbani. Baba, kutana na bosi kwenye taasisi ile, Mungu Mtakatifu, anayewadharau wengine wote kwa kiburi cha hali ya juu. Mungu, kutana na bosi Bwana mabwana anayejihisi kwamba amekosa usalama kwa sababu ya upungufu wake wa elimu. E Bwana Mungu, na manyanyaso anayoyafanya pale kazini, kuwadhalilisha wafanyakazi walio chini yake. Baba, kutana na bosi huyu, tunaomba ukapeleke uwepo wako kwenye taasisi ile, peleka uwepo wako kwenye kanisa ile Bwana. Baba Mtakatifu, ukaweke mambo yote kuwa sawa. Zaidi ya yote tunaomba Bwana ubora na afya ya kimahusiano kwenye taifa letu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi cha Tuijenge Ndoa Yetu, tumefikia mwisho wa somo letu. Naamini Mungu atakuwa amezungumza na wewe. Tunaipenda ndoa yako, tunaithamini. Usiache kufuatilia vipindi hivi katika YouTube channel yetu kwa jina la Peter Undole. Fuatilia pia kwenye Facebook kwa jina hilo hilo Peter Undole, kwenye